Mimi sio balozi, mimi ni waziri kama nataka ile Juma ndio balozi.
Ah, ni Waziri Mwapachu, mdogo wako, tatizo mnatuchanganya.
Haya, nimemwambia aendelee kuweka kanta kwenye kisha hii aniachie mvi zangu.
Akuachie mvi zako.
NIC yeye ni mwanzilishi pia
NIC
nani ya TIC, Tanzania Investment Center.
TIC. Ah, okay. Hii ambayo sasa hivi ndo tunawekeza kwenye kituo cha uwekezaji.
Center ile uwekezaji.
Sasa nilikuwa na swali kidogo hapa. Wakati enzi zile utaifishwaji, ina maana Sir George ndo alitekeleza lile azimio la kutaifishwa kwa kipindi kile, au yeye ndo alitoa wazo kwamba tutaifishe kwa Mwalimu Nyerere enzi hizo?
Hapana, yale ilikuwa ni mawazo ya Mwalimu, mawazo ya 75.
Mm. Mhm. Mhm.
Ni Mwalimu ya Arusha Declaration na nini kwamba the commanding rights of the economy
Mhm.
zishikiliwe na umma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukataifisha mashirika kwa upande wa viwanda, upande wa tourism, upande wa mashamba, baadhi ya mashamba yakawa chini ya NDC na Kahama.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia akajenga na viwanda vingine vipya.
Mm.
Ya, hata upande wa watalii kama maloji haya na nini Ngorongoro, wapi huko Mikumi na nini, yote ilikuwa created by Kahama.
Mm. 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 Eh.
Kikazi nilipomaliza Makerere
Mhm.
mwaka 65 nikajiunga
Mm.
na NDC
Mm.
65. 66 Sir George ndo akawa ametoka Ujerumani alipokuwa balozi akawa general manager wa NDC.
Mm. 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 Hapo.
Baada hapo mwaka 70 mimi mwaka 69 nikahamishiwa Tanzania Tourist Corporation kuanzisha hiyo hapo STC, BIT, humo moto tulikuwa tunakutana kama manager.
Tari. Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo nimeweza kumfahamu vizuri sana kiutendaji.
Mm.
Sisi wote ni mazao yake. Ndio nilikuwa namwambia mwenzio, kina Mramba, kina Senkoro, kina Janguo, wengine wamekuwa ni mawaziri, wengine ni wabunge, wengine mameneja mahali pengine,
Mm. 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 Mm.
kwamba alihimiza sana masuala ya training.
Mm.
Na kuve train nani mameneja walikuwa wachache ambao
Mm.
isingekuwepo kama sio viwanda vya Sir George alivyovicreate, alivyo inherit 1967 na kuvijenga vipya.
Mm. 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 Mhm.
Yeye baada ya kutoka amekwenda kwa balozi wapi na wapi tena, China, Zimbabwe.
Mm. Mm.
Alafu alipotoka nani, alipokuwa Zimbabwe akaitwa na Mwalimu hapo.
Mwaka gani huo?
Don't tell me.
Ehe.
Ya kabla hata Mwalimu Investment Center, yani ndio mwanzilishi pia wa Tanzania Investment Center.
Mm.
Yeah, ndio akaja kamwachia. In between hapo yeye ndio pia mwanzilishaji wa CDA
Mm.
CDA ya Dodoma.
Dodoma.
Mm.
Oh.
Kwa hiyo NDC hiyo CDA 1970s huko Mwalimu akamwambia nenda kaanzishe mji mpya wa Dodoma.
Mhm. Mm. CDA ilianzishwa mwaka gani?
Nikwambia na nitakwambia ni miaka ya 70 hapo na
Utaangalia hiyo. Nasikia utaenda kuangalia.
70 na ziko kwenye records.
Sitagugu. Sasa balozi.
Ziko kwenye record.